Niwape mfano rahisi sana wa kuelewa kwamba mtu ana upungufu wa nguvu za kiume, ameambiwa afanye mazoezi na anafanya mazoezi lakini hajaweza kukaa vizuri, anamwaga haraka. Sasa niwapeleke kwenye mpira wa miguu tuelewane. Mpira wa miguu unahitaji pumzi. Mpira wa miguu unahitaji pumzi. Cha kwanza kabisa, mpira wa miguu unahitaji pumzi. Lakini tukumbuke mpira wa miguu hauhitaji tu pumzi, unahitaji na stamina. Sawa? Unahitaji na kujua kupiga chenga. Unaona? Kuna wachezaji ambao wanajua kukimbia, wana pumzi ila stamina hawana. Yaani kupiga chenga ni ngumu. Yeye ajuaga kukimbia. Lakini mpira huhitaji tu kukimbia, unahitaji na stamina ya kupiga nini? Chenga. Kwa hiyo sasa wanaume, tunarudi sasa kwa wanaume. Nilikuwa nawaelekezeni hilo ili tuelewane. Natumia lugha rahisi kabisa na mifano halisi ili tuelewane.